Sasa nawaza kama hivyo vitu hatuwezi tukavikomesha kwa sasa hivi, maana vimeanza tangu zamani.
Kali, yeah. Ndio.
Kama wale wa Salomono walikuwa na wake kama 1000 hivyo na zaidi. Kuna wengine watumishi wa Yesu wa Mungu huko wakina Abrahamu walikuwa wanawake wangapi wangapi wangapi.
Yeah.
Sasa hiyo tabia bana tuyazungumzie, maana sisi wote ni wanaume na sisi wote ni wanawake, yatufundishe kitu fulani.
Yeah.
Kuna mambo yenye yanafikia watu, watu wanavichukulia hivi, lakini sivyo hivyo.
Yeah.
Ni kwa mfano aje, watu wote sio sawa. Maana unaweza ukazungumzia watu wote ni tuseme ni wezi. Sio wote.
Oh, sure.
Yeah, sio wote. Unaweza kafikiri mtu mmoja amekukoroga katika maisha kwenye mapenzi yako. Wewe unaanza fikiria, he, wanaume wote kabisa hawafai.
Yeah.
No, sio hivyo. Kuna wanaume wametulia. Yeah, na kuna wanawake pia utasikia mimi wanawake tena, mimi nioe. Kuna wale wanaapa kabisa, mimi siwezi. Unaona? Lakini sio wote, kuna wengine wanatafuta, kuna wengine ni watulivu.
Yeah. Kuna wanamke watulivu hapa, yeah.
Yeah. Mimi kwa upande wangu, no, usijifanye wewe mtulivu, wewe muhuni.
Royi TV.
Hello bakunzi ba Royi TV, mumeze gute aho muherereye? Mumeze neza? Hama nka kwa kundi nyene muranda bivuga ati nyimba bitameze neza uno musi, ejo bizogenda neza. Kuri micro ukaba uri kumwe na Tasha Oda. So today nkaba nashimye kubaronderera umwe mu ba producer bo mu Burundi abikora neza cyane, yitwa Emmy Pro. So Emmy Pro, karibu cyane kuri Royi TV.
Yeah, nashukuru sana, murakoze cyane.
Yeah.
Ego, turi kumwe namwe. Ego.
Idondore ku bakunzi ba Royi TV, barakeneye kukumenya, wanahitaji kujua Emmy Pro ni nani?
Yep. Naam. Kwa mazina mavukano njewe nitwa Baraka Mfiti Emmanuel.
Yeah.
Ya, kwa jina la Kistar, maana sisi wasanii tunakuwa na ubatizo ya jina nyingine.
Yeah, najua, ni hatari.
Naam. Tunaitwa kwa jina la MX Pro, ya producer from Buja Records, Burundi, Bujumbura.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naamini ya kwamba ni vizuri sana na pia mimi nafurahi sana kwa sababu nimefika katika jumba la Royi TV.
Yeah, okay.
I'm so happy. Yep.
Okay. Emmy Pro anatuambia kama iko so happy kukuwa na mwei watazamaji wa Royi TV. So Emmy Pro, Emmy Pro ni nani?
Naam.
Emmy Pro akiwa nyumbani ni nani? Emmy Pro akiwa nyumbani anapendelea kufanya nini?
MX Pro au Emmy Pro, mimi kwanza ni producer, nahusika kutengeneza mziki au kutengenezea watu burudani, wale wanamziki wanaoimba na wengine kadhalika.
Yeah. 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 Okay. Yeah.
Maana producer ni kazi tunafanya mixing and mastering, we do the new beat.
Yeah. Yeah.
Na nikiwa nyumbani huwa sana sana mimi nakaa sana sana kwenye sebleni, nikitazama movie sana sana, si movie sana, lakini napendelea sana nikiwa home kuplay burudani za TV, Canal Plus na mengine, kutazama tu burudani za watu wengine, ngoma za Kiamerika, ngoma za Kihindi.
Okay. Yeah.
Ya, zile zinanipa mzuka sana. Muda mwingi sana napenda kufuatilia hizo ngoma nikiwa nyumbani, naziplay kwenye TV yangu, inanifundisha mambo mengi.
You know? Yeah. Yeah. Okay.
Yap.
Watazamaji wapenzi wa Royi TV, mmesikia kama Emmy au MX Pro anapenda sana kusikia ngoma zinampa mizuka, anatoa mizuka akisikia ngoma za Kiafrika, za Kihindi, za kinini, everything, kwa sababu nina producer anajua miziki mikali, yani ukisikia ameweka kwenye TV, yani ni hatari sana, anafanya mambo makubwa.
Yap. Yap.
So Emmy Pro, Emmy Pro ni baba, Emmy Pro ni kijana, Emmy Pro ni nani?
Naam. Yep. Lakini hilo swali kila watu wanapenda kuliuliza sana.
Yeah.
Na acha tujibu, maana muda mwingi nimeshajibu.
Yeah.
Mimi ni baba wa watoto wawili na kijacho, ndo hivyo, na mke. Yep. Na baba ametulia vizuri. Naamini ya kwamba katika hiyo swali nimejibu. Na pia ukifanya sanaa ukiwa mtu mzima, ndo mambo mengine yanakuwa mambo mazima sana.
Okay. Okay.
Ya, ndo maana nimestawi, niko vizuri. Na hivi nawaza ya kwamba burudani inakwenda sababu ninakuwa na majukumu.
Okay.
Yep.
Emmy Pro ameanza kujua kama ana kipaji cha producer kutoka kipindi gani?
Yep. Naam.
Mimi najua katika mwaka za enzi zile, mwaka wa 2015 14 hivyo nikikumbuka vizuri, tulikuwa wote na Lizer Classic, Producer wa Diamond kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa naye katika enzi zile katika kipindi cha Buja Record, na tulikuwa sehemu za Bwiza, barabara ya 6 kwa Alpha System.
Yeah.
Najua mambo mengi tumeyafanya pale, burudani nyingi tumefanya. Tumefanyia wasanii wakubwa wa nchi ya Burundi, za nchi ya Tanzania, pia Kenya. Nawaza kila mtu hapa nchini kwetu Burundi anajua vizuri sana studio yetu Buja Record. Naamini ya kwamba ni studio inafanya vizuri na watu wanaipenda sana na ni nyumba la wasanii watu wote bila ubaguzi. Naam.
Okay.
Yeah.
So Amy Pro, kutoka unaanza kazi ya producer, tunajua producer kuna changamoto nyingi mnapata nazo.
Naam.
Sasa changamoto ni changamoto gani kubwa iliyokutisha kutoka unaanza kazi ya producer?
Oh, wow. Changamoto zenyewe unajua kazi yoyote haiwezi kukosa changamoto, lakini so changamoto ambayo inasumbua sana wa producer ni tatu. Moja ni unapata msanii asijua mziki afu anajifanya anajua.
Yeah.
Yeah, unaweza ka studio unafanya burudani ukimtengenezea ngoma, lakini anajifanya mjuzi man.
Yeah.
Wakipiga beat anataka kuelekeza, unaona. Anakuambia no, unaweza ukatouch hivi. Nataka vinanda vilie hivi. Sasa wao watu wanatuzingua. Lakini kama vile sisi wengine tunapenda producer ni mtu anataka kwanza watu wote wa share idea kwenye studio.
Yeah. Yeah.
Mimi napiga biti, kama kuna makosa tunakosoana, lakini ukijifanya wewe ndo mjuaji, yatazingua sana studio. Hiyo yanakera sana.
Yani anasumbua, inakera, inaboa.
Yeah. Na kitu kingine ambacho kinachoboa ni mahangaiko kwa kuhusu pesa.
Yeah.
Kuna wasanii wanakera sana kuhusu pesa.
Ndio.
Unakuta anakuja studio anakuambia sina hela jamani. Au anakuambia mimi na advance. Hiyo advance akiitoa baba mwaka mzima jamaa hajalipa. Sasa unajua unakuja jikuta nyimbo yenyewe ungefanya kwa siku 3, wiki moja inaisha. Kwa ule urejo wake ambayo amefanya, unakuguta muda unakuja jikuta he, nyimbo ya mtu inakuwa na miezi 6 ndani ya studio. Hiyo inakera sana. Na kitu cha mwisho ambacho kinachotuuzi sana kwenye studio kinakera ni nini? Ni kusema kwamba sisi hatutaki watu kuja kufanya vurugu katika studio.
Ndio.
Ya, na unaheshimu program.
Yeah.
Kama wamekuambia kwamba wewe utatumika saa 2 za asubuhi, njoo saa 2 za asubuhi.
Yeah.
Yaani usikuje kuta kwenye program za watu. Ya, ni hiyo.
Okay.
Naam.
Oh, Amy Pro anapenda nini katika maisha yake? Kitu cha kwanza unapenda.
Wow.
Yeah.
Acha nizungumzie chakula au chochote tu katika maisha.
Chochote kile kitu ni priority mu maisha, then hapana kwa watu kwa nini maisha yako unapendaga nini?
Yep. Yeah. Oh, wow.
Yeah.
Okay. Mimi kwenye maisha kwanza, kwenye sheria za kazi au maisha yangu mimi.
Yeah.
Ubinafsi mimi nataka kwanza vitu vitatu. Nataka kwanza mtu ambaye ananipenda. Maana Waswahili wanasema penda anayekupenda, asiyekupenda achana naye.
Yeah. Achana naye.
Yep. Hicho ni kitu cha kwanza. Na cha pili katika maisha mimi napenda mtu ambaye anaheshimu, anayeniheshimu mimi.
Yeah. Yeah.
Na kabla hajanipenda mimi kwanza yeye mwenyewe pia hajiheshimu.
Yeah.
Ya, akijiheshimu ni vizuri sawa. Kujiheshimu yani awe na adabu. Na mimi pia nitolee adabu.
Adabu.
Yeah. Na kitu kingine kwenye maisha mimi napenda ni maendeleo.
Yeah.
Yeah, maendeleo, development.
Yeah.
Yeah, nataka mtu ambaye tutakayekuwa naye karibu, awe best wangu, awe mke wangu, awe rafiki yangu, awe nani wangu, awe mwenye idea yenye maendeleo.
Ndio.
Maana kama leo nilikuwa na wewe au tuko wote, kama miaka zitapita, lakini siku za usoni nisikie na misi fulani, sababu yeye ndo amesababisha nikapata kitu fulani, yeye ndo amesababisha nikapata gari, yeye ndo alisababisha nikajenga house.
Yeah.
Yeah, yani, lakini siwe ukuwe na mtu afu yeye ndo anakupotezea chuma ulete. Wale wa Rayvanny wameimba chuma ulete. No, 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 no. Alafu vitu vyenye nachukia katika maisha, mimi nachukia mtu ambaye anayesema uongo.
Yeah.
Yeah, uongo.
Waongo.
Waongo nawachukia sana.
Waongo na producer.
Mtu ambaye yes.
Kimbia.
Sitaki mtu wa kunidanganya mimi.
Yeah.
Maana ukinidanganya mimi inanionyesha kwamba unaniona mimi rofa, sifai, unaniona fala zezeta, unaona ya.
Yeah. Fala.
Mimi kitu kingine nachukia sana mwizi. Ya, mwizi.
Yeah, mwizi wowote, awe demu, awe mwanaume ambaye atakayechukua kitu changu kabisa, nimetesekea kwa jasho yangu, afu wewe ukakinyanyua hivyo, hukuomba au unaomba au unakuja kwa njia ya kuniibia, hapo nitakuchukia sana.
Yeah.
Na kitu cha mwisho, mimi nachukia mvivu, mzembe, yani muda wa kufanya kazi unaambia we wake up ndio ufanye kazi, anakwambia bana, mimi najisikia kama mwili hivyo, ila hataki kufanya kazi.
Yeah. Mzembe. Yeah.
So mtu huyo siwezi endana naye.
Yeah.
Kwa hiyo napenda hayo mambo matatu, na mimi nachukia mambo matatu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Cool.
So producer, tumesikia kwamba wewe tayari una mke. Sasa producer, tunajua maproducer wa hivi, maproducer wengi wanajua wana tabia yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naona tena ya kunini, si ndio nakuja, niko nakuja, niko najitafuta.
Ya kunini? Ya nini? Ya nini?
Yaani nasema hivyo, unakuwa na tabia ya kupenda watoto wazuri.
Mtafuta.
Yaani ni tabia ya producer, tunasikia kila producer anakuwa nayo, lakini sio kusema ni wote wako nayo, lakini sisi tunasikia kwenye watu wanasema wa producer wanapenda watoto wadogo sana, watoto wazuri, tuseme watoto wadogo, watoto wazuri.
Yeah. Wow. Tatizo na yumba, unayumba yumba, mara useme watoto, mara useme watoto wadogo.
Okay. Ninajitafuta, nishakwambia niko najitafuta.
Wow, mwanga mchere bana.
Subiri ni mwage, nitamwaga.
Yeah.
Sasa producer, wewe vimeendeka vipi kwa sababu useme na choice kukuoa?
Yeah. Yeah.
Yaani najua sio kitu rahisi ku choice mtu mwenye mtakuwa pamoja.
Yeah.
Sasa wewe producer umeangaliaga nini kwa sababu umchoice mama watoto wako?
Yeah. Cool.
Yani tunataka utupatie ka short story about your love story, utuambie imeendeka hivi, then yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Mimi umezungumzia lakini umeyumba yumba, umepima kukwepa kwepa lakini hukutaka kuyazungumzia.
Yeah.
Mimi naamini ya kwamba watu wengi wanasema sisi maproducer au wasanii, tuseme tu wasanii kwa jumla, tunapenda mademu, na sio wasanii, tuna wajournalisti pia kama nyinyi mnapenda zile vya moto moto, si eti?
Yeah. Okay. Ni hatari.
Wow. Sasa nawaza kama hivyo vitu tuweze tukavikomesha kwa sasa hivi, maana vimeanza tangu zamani.
Fiskali. Yeah. Ndio.
Kama wale wa Salomono walikuwa na wake kama 1000 hivyo na zaidi. Kuna wengine watumishi wa Yesu wa Mungu huko wakina Abrahamu walikuwa wanawake wangapi wangapi wangapi.
Yeah.
Sasa hiyo tabia bana tuyazungumzie, maana sisi wote ni wanaume na sisi wote ni wanawake, yatufundishe kitu fulani.
Yeah.
Kuna mambo yenye yanafikia watu, watu wanavichukulia hivi, lakini sivyo hivyo.
Yeah.
Ni kwa mfano aje, watu wote sio sawa. Maana unaweza ukazungumzia watu wote ni tuseme ni wezi. Sio wote.
Sio.
Yeah, sio wote. Unaweza kafikiri mtu mmoja amekukoroga katika maisha kwenye mapenzi yako. Wewe unaanza fikiria, he, wanaume wote kabisa hawafai.
Yeah.
No, sio hivyo. Kuna wanaume wametulia. Yeah, na kuna wanawake pia utasikia mimi wanawake tena, mimi nioe. Kuna wale wanaapa kabisa, mimi siwezi. Unaona? Lakini sio wote, kuna wengine wanatafuta, kuna wengine ni watulivu.
Yeah. Kuna wanamke watulivu hapa, yeah.
Yeah. Mimi kwa upande wangu, no, usijifanye wewe mtulivu, wewe muhuni.
Mimi sio muuni, muuni kidogo tu, lakini mtu mtulivu.
Yeah. Mtundu basi, mtundu, yeah. Safi basi, mtulivu kwa kufanya biashara. Yeah. Unaona katika hiyo jambo, unaona tukazungumzia kwamba jambo la kusema wa producer sisi tunapenda mademu, tunataka tuselebuke, tujipatie kisho kisho.
Yeah. Yeah, wewe mnapenda piskali.
Yeah. Pisikali.
Yeah.
Naweza nikazungumza kwamba hiyo ni matokeo yametokea.
Yeah.
Ni kama vile unaambia mtu, "Hey, wewe unapenda kula chakula. Chakula gani? Unapenda kula maharagi? Unapenda kula nini?" Kama mtu anapenda kula, mwache apende kula.
Yeah.
Lakini ajue kwamba kuna madhara.
Yeah.
Yeah, kuna madhara na kuna mambo mengine. So, kama mtu akifanya hivyo, nawaza utakuja kuyakomesha sasa hivi.
Okay.
Maana ni watu wengi wanavifanya, lakini kuna process. Kuna mtu anaweza kafanya hivi vinakamletea hasara, kila kazi na hasara yake.
Yeah.
Na kama tunapendekeza, kama mimi producer, ukizungumza producer Amy, mimi sipo huko bana. Mimi najifocus na maisha, natafutia watoto, familia, tusonge mbele.
Yeah.
Maana nikisema leo nitembee na huyu, kesho nitembee na huyu, kesho nitembee na huyu, bana nitahonga sana. Nikihonga sana ile hela ingenunua gari, ndio ile imeenda kule, wengine huko wananunua gari, afu naanza kwa hey, kwenye muziki hakuna kitu.
Yeah.
Nimependekeza mademu. Yeah, ni hivyo.
Lakini hujatuambia love story yako.
Love story yangu.
Tumekuomba love story yako, tumesikia una mke, yani producer.
Yeah. Wow.
Imeendeka vipi? Producer amechagua kivipi mke wake, mama wa watoto wake?
Wow. Acha nikuulize. Unajua kuoa ni chaguo na pia kuoa ni bahati na kuishi na mtu.
Yeah.
Yaani hata Bible unasema ukimpata mke mwema ni bahati kutoka kwa Mungu, ukimpata mume mwema pia ni bahati kutoka kwa Mungu. Mtu aweze akajipangia hivyo, na kama imetokea jambo ndio maana ipo siku mtu kuzaliwa huwezi ukazuia, ipo siku mtu kuoa.
Yeah.
Hata ujigonganie kama wa vijana hawa wapendi kuoa wanajikausha.
Ah, kuna mapadri hao wanajiegurira Mungu.
Yeah. No au mapadri watabadilika tu, ipo siku wataingia kwenye ule mtego tu nipa, lakini ukikutanisha au mapadri wana watoto wengi sana na bado hawajaoa.
Jiegurira Mungu ni hatari. Ah, mie siamini hicho kama wa mapadri wana watoto wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Gisi then gisi kwenye Bible Mungu kama ni Paulo anasema hivi hapo kuna ni hii kunani, mi najua, mi Bible naijua, anasema kama utaona vitu vya wasichana vinakushinda, yani mambo ya wasichana na kushinda, we achana nayo, baki hivyo hivyo, katulie, nenda katumikie nani?
Yeah. Yep. Kunani? Wewe unasoma Bible, acha kunani bana. Yeah. Aha. We baki hivyo hivyo basi. Wow.
Katumikie Mungu. Sasa kuwa amechagua kuwa padri ni Chelsea kwa sababu anataka kufanya nini?
Wow.
Kutumikia Mungu.
Lakini kuuliza, unajua kama kuna wa vijana hawajaoa, hawajatia wanawake wao au hajafanya marriage, lakini wana watoto wengi mitaa.
Yeah.
Unajua hivyo?
Hiyo fashion, hiyo fashion.
Yes. Sasa nikuulize, kwa kuoa na kwa kuzaa watoto wengi sana ambao wa mama zao hawajulikani na watoto, faida ni wapi? Kuweka ndani bana, tusingoje tunakaa. Sasa kama Amy Pro Mix ameweka ndani mke wake na watoto, basi shangwe vigelegele. Hiyo nipongezeni jamani.
Ah, pongezi kwako.
Yes. Yeah. Cool.
Okay. So hata kama umetukwepa, umekataa kutuambia love story yako.
Mimi nimeoa tu, ndo true story. Nimeoa, yuko ndani.
Si tunataka tujue love story. Vipi mmekutana kutanaje na mama watoto? Imeendeka vipi? Then tusikie jamani, utuambie kidogo, utupongeze kidogo.
Oh, siku nyingine labda kwenye kipindi cha mapenzi nitakwambia hivyo.
Sawa, tutakutafuta.
Wow.
Dr. Nani tena, samahani, Producer Emery MX Pro anatuambia hivi, atatuambia ingine siku.
MX Pro. Yeah.
Yani wewe tena nakwambia ni kufanya subscribe kwa sababu ingine siku akija usikose kusikia love story yake.
Yep. Yeah. Yes. Yep.
So Producer Emery, so ni nini unaweza kuangalia ukiangalia maproducer wengine?
Yes, sir. Naam.
Nani producer?
Naam.
Yani tunasema maproducer wote, sio Burundi, nchi yote.
Yep.
Nani producer anakupatiaga inspiration?
Mimi kama vile nimekwambia, nikiwa nyumbani huwa na uzoefu sana.
Yeah.
Sipendi kujiigiza mambo mengi na kuwa na TV. Nikikaa pale naweka flash na gusia gusia kupitia au kutizama burudani za watu wengine kama za Tanzania, kama za USA, kama za Wahindi hivyo, wa Faransa, nasikia mixing zao, nasikia si wana mix na master, yale yananifunza sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kama umeulizia upendelevu na namfuatilia nani sana, mimi najua mimi ni mwanafunzi wa Lizer.
Yeah.
Yeah, na kama niko mwanafunzi wa Lizer, najua mtu ambaye ninayefuatilia sana kwenye mixing zake na mastering. Hata ukiangalia vizuri tachi zangu ni kama za Lizer hivyo.
Yeah.
Ina maana kama zinataka fanana kama zake, ina maana namfuata sana.
Okay.
Namfuatilia, na hiyo yule ni mtu ambaye ananiongoza sana.
Kuongoza.
Hata kama yuko mbali sasa hivi Tanzania, lakini nikisikia burudani yake tu nachuma, yani nachokomoa mambo fulani mle ndani.
Yeah. Yeah. Navutiwa nayo.
Yeah. Na kuna Istokizi. Istokizi napenda sana biti zake. Yeah, Istokizi. Na sana sana napenda kufuatilia burudani za Nigeria, maana Nigeria kuna quality sana ukisikia.
Yeah.
Na ndio hivyo.
Okay.
Naam.
Sasa producer, tumetaka utuambie nani ndoto yako, una ni plani gani kama yani tunajua uko producer, uko unafanya nini kwa sababu producer wako ukue like wale wenye unasema hawa ni watu unafuatilia, uko unafanya kitu gani cha kufanya ukue like au wengine unasema au watu unawafuatilia?
Naam. Wow. Naam. Wow. Mimi sina ndoto nyingine kwenye maisha. Diamond amesema. Mimi kabisa nyota ndo tatizo langu. Nyota, tatizo nyota bana.
Tatizo nyota.
Yaani ikibidi kwenda huku naenda huku, ikibidi kushuka chini nashuka, ikibidi kupanda juu napanda, ikibidi kunipitisha sehemu hapa eleweki napita.
Sawa.
Tatizo langu nyota.
Tatizo nyota.
Niambie ni nyota tu, mimi nitafanya chochote, nyota tu. Kwa hiyo mimi ndoto zangu naona kuna mwanga tayari, maana hapa Burundi tayari nimesha trend na studio Buja Record imesha trend.
Yeah. Yeah.
Chenye nyota yangu mimi nataka nivume ulimwengu mzima, nikuwe producer wa hapana wa Burundi.
Yeah.
Sasa hivi nimeshajulikana Burundi kama producer from Burundi.
Yeah.
Nataka mwaka kesho Mungu anisaidie niwe producer wa Afrika nzima.
Yeah.
Yaani watu wa Afrika wanasema hey, na sisi Afrika tuna producer wetu.
Yeah.
Unaona, nikitoka ule muda nyota sasa imekamilika, mvuto wangu natakaga niwe na mvuto kabisa mwingi, afu niwe producer wa dunia nzima, nisikie nimefanyia wa Chris Brown song, nimetumika na wasanii maarufu wa dunia.
Yeah. Okay.
Na waza hicho au hiyo level inapatia level pia nchi yetu ya Burundi. Watasema hey, producer wetu wa Burundi ndo anatumika nyimbo pamoja na nani? Na Chris Brown na Asha na wakina wale wasanii wakubwa wakubwa kama msanii wetu au producer wetu wa Burundi sasa anatumika na Diamond, anatumika na Davido, anatumika wa nani?
Yeah.
Ndora yangu hiyo, na itakuwa kama tumepata kitu kikubwa kwenye nchi. Ndio maana naombaga support sana kwa wananchi, nchi yetu ya Burundi na wakaji wote waniunge mkono, wapende kazi zangu ili nifikire ile nyota, maana wanasema mtu ni watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Bila producer anatuambia hivi, bila nyinyi yeye haiko.
Wow. No, no, yes.
Inabidi musapoti, umsaidie, yani ni vile vile.
Wow. Wow.
Producer, nikuulize, uko na ma account ma YouTube, Instagram, unaweza kuambia jina lako waende wakakufollow, wakakutafuta wenye wanapenda kukutafuta.
Yes. Mm.
Yani watakupataje? Producer anatumikia wapi? Yani hiyo unataka kujua watazamaji wa Royi TV.
Oh, wow. Thank you. Thank you. Kwa sasa mimi ni CEO pia wa Buja Record.
Wow.
Yeah, mkurugenzi.
Congratulations. Yeah.
Yes. Pia ni producer, lakini mimi ndo mmiliki boss wa studio Buja Record. Na tumefanikiwa hapa karibuni nchi yetu ya Burundi wametuongeza cheo.
Yeah. Yeah, wow.
Kwa sasa sio studio tu yenyewe, kwa sasa hivi Buja Record inakuwa societe.
Yeah, wow.
Yeah, ni societe, ni company tayari. Yeah.
Tumpongeze producer.
Yes. Thank you, thank you.
Kazi kubwa sana.
Kwa sasa Buja Record ni kampuni, ni societe ambayo inahusika kufanya burudani muziki hapa nchini kwetu Burundi.
Ndio.
Yaani kwenye Kifaransa, c'est Société Musicale du Burundi. Yeah. Kwa hiyo katika hiyo jambo Buja Record kwa sasa hivi tunakuwa na service tano.
Yeah.
Tunakuwa na studio mle ndani. Yaani ukifika kwenye Buja Record tuna rekodi, tunakuwa na audio production, tunatengeneza pia video za wasanii.
Yeah. Yeah.
Yeah, na ndani tunakuwa na formation. Wale ambao wanataka kujifunza muziki, wanataka kujifunza kupiga gitaa, piano, wanataka kupiga drums, kujifunza, wanakuja studioni, wanakuja kwenye kampuni yetu ya Buja Record.
Yeah. Yeah.
Kuna mafunzo ya muziki pale. Na kitu kingine cha nne pale tunakuwa na biashara.
Ndio.
Tunafanya biashara ya kuuzisha vyombo vya studio kama vile sound cards, monitors, tunakuwa na mapiano. Yaani ukitaka kufungua studio yako audio, usihangaike kutumana vitu Ulaya, utumane Dubai. No, ni hapa hapa unakuja unafanya command, tunakuletea vyuma vyako vya audio na video.
Yeah.
Kwa mwisho tunakuwa hapa karibuni tutafungua ni TV online kwa kutangaza biashara na pia kwa kupromote muziki wa Burundi.
Wow. Yeah.
Na mimi mambo mengine tutayafungua, itakuwa vizuri. Na ukitaka kutufuatilia sisi Buja Record ni Burundi kwanza, tunakaa Bujumbura, sehemu wanaita Kamenge.
Yeah.
Kamenge kuna nyumba moja hivi ya gorofa building, wanaita Kamenge Business House.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukikuta pale unapanda kwenye gorofa level ya 3. Ya, ukifika pale tu utaona mlango ukiwa na kamera de surveillance, ndo ile ile unaingia mle ndani ndo kuna kuwa studio.
Okay.
Yeah.
Okay, producer, sijui kama watu wenye hawako wa Dan, pako watu watapenda, pako watu hawajui Kamenge, pako watu itawasumbua kufika.
Naam. Naam. Naam.
Sijui kama utapendelea kutoa namba hapa.
Mi najua namba za ofisi zipo, lakini kwa kuwapatia fursa zaidi, sisi Buja Record tunapatikana kila sehemu.
Ya, namba za ofisi wakipiga simu. Yeah, okay.
Ya, kila sehemu ya mitandao yote. Si ni studio, ni kampuni?
Yeah.
Yeah. Wakiandika Buja Record Studio, iwe Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, kila njia yote ya digital platforms tupo.
YouTube.
Kwa hiyo watusogelee, watatuomba namba, na wakitaka kupiga namba ni plus 257 68 0 345 26.
Wako. Yeah. Yeah. Okay, rudilia mwisho afu cameraman atakuja kutia pale chini, ataziandika kule chini juu azione.
Yeah. Yeah. Cool. Yeah. Wasanii au ndugu mpendwa mtazamaji ambao unaitufuata, ukitaka kuja tunakukaribisha kwenye Buja Record.
Yeah.
Namba za simu ni plus 257 68 0 345 26.
Okay, unasikia producer anawapenda sana akawapana namba.
Wow. Cool. Yeah.
Yani chenye utafanya wewe uliokosa studio vizuri ya quality, kuja kwa producer.
No. Yeah. Hatuna ubaguzi.
Yeah, unawaona ubaguzi.
Wawe wale wa kanisa, makwaya.
Yeah. Kwaya wote wote, producer anafanya mziki mzuri sana, na mimi sijui kuimba, lakini nitajifunza kwa sababu ya producer Emery.
Tunatoa muziki, yes. Yes. Yes.
Nitajifunza kwa sababu yake, niende kule studio nikafanye mambo, yani niwachane, nakwambia nitawachana kinyama. Mimi nakwambia ni hatari huyu producer.
Wow.
So producer, neno moja ya kuaga watazamaji wa Royi TV.
Thank you. Wow, cool. Kwa neno la mwisho napenda kuambia ambao wanaotutazama sasa hivi, maana Royi TV ni TV yetu na pia tunaipenda sana, basi wasikose kujiunga jamani.
Yeah.
Subscribe inahitajika pale, comment, share, like.
Yeah, share, like.
Yaani muikuze kwanza TV yetu, sababu tukiikuza inatupatia mambo mazuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunashukuru sana na pia na wewe mtazamaji, mtangazaji, I'm sorry.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha, kwa kuongeza maendeleo ya muziki, kwa kuipush mbele.
Yeah.
Ya, sijui unaitwa nani lakini utajitambulisha.
Ndio. Wananijua mimi ni mkali wa show Tasha Oda, ni hatari.
Sijakujua vizuri. Naam. Cool.
Yani ukikutana na mimi ni hapa hapa kwenye Royi TV, vipindi vingi tuko navyo.
Naam.
Wewe chenye tutakuomba ni kufanya nini? Ni kufanya subscribe, share, yani wewe utufuatilie vitu vyetu, utajua vingi kutokana na industry, maisha, nini, vyote vipo hapa kwenye Royi TV.
Naam, yes. Yes.
So tunawapenda sana, tumewafurahia, asante kwa kutufuatilia.
Cool. Yeah.
Bila nyinyi sisi hatupo, mtufuatilie sana, ndio maendeleo yetu sisi yote yatakuwa vizuri.
Wow.
So tunawapenda sana, kwa heri.
Naam. Thank you.
Thank you so much.
Royi TV.